Moro walikuwa timu moja. Morrison anawekwa chini, bado nafasi ile kwa timu Samatta, namna gani anatuliza ndivyo sivyo, imerudisha tena nayo piga namna gani wanakosa pale Deo Kanda. Morrison aliingia nayo ile, Lamine akamwambia tulia wewe kwanza, umetukimbia, kaa hapa chini. Mwamuzi angeanza kuweka tuta ile, ndio yani kwa Chilunda amepita nao nafasi ile sasa. Morrison anachekecha mtu, anaingia nao ndani ya boksi. Morrison anapiga wa pili. Morrison anajifunga wenyewe timu Kiba. Timu Kiba wanajifunga. Morrison anambia tulieni, bado haya ni mazoezi tu, haya ni mazoezi.
Licha ya zengwe nyingi, lakini mwisho wa siku ngoma inagotea kwa Bernard Morrison kuwa mchezaji huru na hata usajili wake kujiunga na mabingwa wa nchi Simba Sports Club rasmi unapata kuhalalishwa. Haikuwa kazi nyepesi kwake, ilikuwa ni ngumu na ya kujitoa muhanga, lakini mwisho wa siku nasema hiyo si kazi yangu katika uchambuzi huu. Hapa tutaangazia kiundani zaidi Simba ya Sven yenye Morrison ndani yake itachezaje? Tutajua ni wachezaji gani namba zao katika kikosi cha kwanza ziko mashakani. Lakini sio hivyo tu, pia tutaangazia kiufundi zaidi Morrison anaenda kukutana na changamoto gani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na kuhakikishia uchambuzi huu utakupa taarifa za kutosha kuhusu muunganiko wa timu ya Simba, mifumo ya Sven, falsafa za klabu na jinsi gani Morrison anaenda kuingia katika mfumo. Kama unaipenda SoccerData na kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. Na kwa wewe ambaye bado hujaielewa SoccerData, nipe nafasi hii kukusogezea uchambuzi huu, na kama utauelewa niahidi kuwa utasubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Tuanze kwa kujiuliza swali, Morrison ni nani dimbani? Kumjua Morrison inabidi tumtazame katika timu alizocheza ikiwemo Young Africans. Wakati yupo Yanga chini ya Luc Eymael, Morrison alicheza kama winga wa kulia na kushoto katika mfumo wa 451 na 433, lakini pia alicheza kama mshambuliaji wa pili katika mfumo wa 442 au 4411 akimzunguka mshambuliaji wa kwanza, ni standing striker, kulia na kushoto. 451. Mwanzoni mwa usajili wake akiwa Yanga, Luc alimwanzisha Morrison kama winga wa kulia na kushoto. Kutokana na uwezo wake wa kupiga vyenga na kasi akiwa na mpira mguuni, ilimfanya afike katika box la mpinzani haraka zaidi, tofauti na Patrick Sibomana alipoanzishwa. Kutokana na tabia hii, kocha Luc aliona itakuwa ni rahisi zaidi kwa timu kufunga magoli mengi au kuongeza presha kwa timu pinzani endapo kama atamwanzisha Morrison karibu na eneo la box la timu pinzani, na hapo ndipo akabadili mfumo kutoka 451 hadi 442 iliyobadilika na kuwa 4411. Katika mfumo huu, Luke alimlazimisha Ditram Nchimbi kucheza kama standing striker huku Morrison akiwa kama inside 10 aliyetokea kulia na kushoto na kumzunguka Ditram Nchimbi. Mfumo huu ulimfanya Miquissone kuwa mchezaji anayecheza eneo la juu kulia na kushoto na anaingia ndani kidogo kuchukua mipira kutoka kwa Haruna Niyonzima na Mapinduzi Balama na kuharakisha mashambulizi kwa kuongeza kasi kuingia katika boksi la mpinzani. Mbali na mfumo huu, lakini pia Morrison alitumika katika mfumo wa 4-3-3 katika mechi zilizohitaji mbinu nyingi. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Simba, Luke aliingia na mfumo huu, huku Morrison na Kaseke wakiwa kama washambuliaji wa pembeni kulia na kushoto mtawalia, Ditram Nchimbi kama mshambuliaji wa kati. Katika mechi hii, jukumu la Morrison lilikuwa ni kuhakikisha anabaki juu muda wote ili kumzuia Shomari Kapombe aliyeingia kama surprise asipande kushambulia na kuifanya beki ya Simba ibaki nyuma muda wote kutokana na uhatari wake. Vivyo hivyo, majukumu haya alipewa Deus Kaseke kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Katika mechi hii, Luke alitazamia Niyonzima na Faisal watatumia maeneo ya wazi kati ya mabeki wakati wa Simba na pembeni kushambulia, kitu ambacho hakikufanikiwa kutokana na utimamu mdogo wa Niyonzima kama kiungo wa kati na Shishimbi kama kiungo wa ulinzi. Hii ilimfanya Faisal kushuka chini muda mwingi kumsaidia Shishimbi katika majukumu ya kiulinzi na kupanda haraka kumsaidia Niyonzima katika majukumu ya kushambulia, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwake.
Hii ndio maana ya Yanga kupata goli kupitia kwa Feitoto baada ya Luke kumtoa Shishimbi na Niyonzima na kumfanya Feitoto kuwa huru kushambulia na hata kupata hilo goli moja katika kipigo cha goli 4-1. Hadi hapa tushajua Morrison ni nani, lakini cha ziada unachotakiwa kukijua ni sifa zake kuu na za msingi awapo dimbani. Kwanza kabisa, Morrison ana kasi. Kasi yake ni vipindi vyote, kipindi akiwa na mpira na kipindi akiwa hana. Morrison anajua kupiga vyenga, hii humrahisishia kupenya katika maeneo finyu na hata kufanyiwa madhambi na kuwa faida kwa timu. Tatu ni uwezo wake wa kupiga pasi ndefu na fupi. Nne ni kufunga magoli na tano ni uwezo wake wa kutazama uwanja na kujua mikao ya wachezaji wenzake na wapinzani. Hii humrahisishia kufanya mikimbio sahihi na kutoa pasi sahihi. Acha tuzibebe sifa hizi kisha tuzimwage kwenye kikosi cha Sven kuona Morrison atafiti wapi na katika mfumo gani. Tangu Sven atue Simba amekuwa akitumia mifumo mbalimbali kulingana na kikosi kilichopo. Hadi sasa kocha huyo wa Kibelgiji ametumia mifumo mitatu, lakini iliyo ya kwake hasa ni miwili. Nasema iliyo ya kwake hasa kwa sababu mfumo wa 451 uliojigawanya zaidi na kuwa 4141 aliutumia kipindi ambacho klabu ilikuwa na majeruhi wengi kama Deo Kanda, Miraji Athumani na John Raphael Bocco. Baada ya Bocco kupona na kuwa fiti kusakata kabumbu, alianza na mfumo wa 4132. Kikosi chake kilikuwa hivi: Mkude kama kiungo wa ulinzi, Chama kiungo wa kati, Miquissone na Kahata kama viungo wa ushambuliaji wanaochezea na kushambulia katikati na kwenda pembeni, huku Kagere na Bocco wakicheza kama strikers. Mwishoni mwa ligi Sven alibadilika tena na kuingia na mfumo wa 4231. Hapa alichokifanya ni kupunguza mshambuliaji mmoja na kuongeza kiungo wa ulinzi, hasa baada ya Mkude kutoka majeruhi, ndipo Sven alipoanza kumwanzisha pacha na Brazil Flavio Vieira. Hapo Kagere alikosa namba. Kupitia mifumo hii miwili, wafuatao wapo hatarini kukosa namba katika kikosi cha kwanza cha kocha Sven. Twende sawa. Hapo mwanzo nilikwambia Morrison ni mzuri zaidi akicheza kama winga wa kulia na kushoto. Hii inamaanisha kuwa Miraji Athumani, Deogratias Kanda, Rashid Juma na Hassan Dilunga namba zao ziko mashakani. Acha tuchimbe hapa kidogo. Kuna wakati katika mfumo wa 4132 Sven huamua kuanza na viungo wenye asili ya uwinga kama Kanda na Dilunga au Miraji badala ya Miquissone na Kahata au Chama. Mfano, katika mechi dhidi ya Singida United, Simba ilishinda goli 8-0 huku Sven akianza na Miquissone kama kiungo wa kati, Kanda na Dilunga kulia na kushoto, huku Bocco na Kagere kama washambuliaji. Katika mfumo huu Morrison anaweza kuchukua nafasi kati ya winga mmoja kutokana na uwezo wake mkubwa wa kushambulia kwa kuukata uwanja, yaani kutokea pembeni na kuingia ndani kwa kasi kulisaka box la 18 la mpinzani. Mikimbio ya aina hii huongeza idadi ya wachezaji wa Simba katika box la mpinzani, lakini pia huwapa nafasi mabeki wa pembeni kulia na kushoto kuyatumia maeneo ya pembeni kwa kupiga krosi na mwisho kuisaidia timu kupata faulo za hatari kutokana na kasi na uwezo wa Morrison kulazimisha kupita maeneo finyu. Hii ni tafsiri tosha kuwa Sven atapendelea zaidi kuanza na Morrison kisha mmoja kati ya Dilunga, Kanda au Miraji. Lakini pia lazima tuelewe kati ya hawa watatu, yaani Miraji, Kanda na Dilunga, Dilunga ndiye anaonekana kuwa na faida nyingi kuwazidi Kanda na Miraji. Kwa nini? Kwa sababu Dilunga ni winga mwenye asili ya kiungo wa kati. Hivyo ni rahisi kuwa chaguo la pili baada ya Morrison kutokana na msaada wake katika eneo la kati kama kiungo na pembeni kama winga. Wachezaji wengine watakaoathirika ni washambuliaji wa kati, kwa maana Kagere na Bocco. Hii ni kutokana na uwezo wa Morrison kucheza kama mshambuliaji wa pili, yani inside 10. Usishangae Sven anaweza kuona kama alivyoona Luc Eymael kuwa amwanzishe Morrison kama mshambuliaji ili kumfanya aingie kwenye box la mpinzani haraka na kuleta madhara. Hivyo Bocco au Kagere mmoja lazima atahemea mipira. Hii ni rahisi sana kwa sababu ya muunganiko mdogo kati ya Kagere na Bocco. Acha tuchimbe hapa kidogo. Katika mechi nyingi walizoanza, Bocco na Kagere wamekuwa wakikosa muunganiko hasa katika mikimbio.
Wote hujikuta wakikimbilia pembeni ambako muda mwingi kunakuwa wazi. Kitendo hiki huwa hakina faida kwa Simba kutokana na uwezo mdogo wa Bocco na Kagere kupiga krosi sahihi kudondokea katika boksi la mpinzani au kupiga vyenga kwa kasi wakitokea pembezoni mwa uwanja na kuingia katika boksi la mpinzani. Sifa hizi za kupiga vyenga na krosi kutokea pembeni anazo Morrison. Hivyo ni rahisi sana kwa Sven kuanza na Morrison akiungana na mmoja kati ya Bocco au Kagere kuliko kuanza na Bocco na Kagere huku Morrison akibakia nje. Hadi hapa tayari tumeshaona Morrison ataenda kuongeza changamoto kwa Dilunga, Miraji, Kanda, Rashid Juma, Kagere na Bocco. Sio hao tu, lakini pia Sven anaweza akaamua kumwacha mmoja nje kati ya Kahata, Miquissone na Chama na kumwanzisha Morrison. Kivipi? Acha tupachimbe na hapa pia. Ukimtazama vizuri Sven utagundua kuwa katika mifumo yake yote huwa habadiliki katika maeneo mawili. Kwanza ni eneo la ulinzi, huanza na mabeki wanne. Pili ni eneo la kiungo wa kati na ushambuliaji. Hapa huanza na wachezaji watatu. Mfano, katika mfumo wa 4-1-3-2 utakutana na Chama, Miquissone na Kahata. Lakini pia katika mfumo wa 4-2-3-1 utakutana pia na Chama, Miquissone na Kahata. Ni mechi moja tu katika mechi 28 alizoisimamia Simba tangu ajiunge nayo aliivunja kanuni yake hiyo ya msingi. Na hii ilitokea katika mechi dhidi ya Mwadui ambapo aliingia na mfumo wa 5-4-1 kwa mara ya kwanza tangu Pierre Lechantre na Masud Juma waondoke. Katika mifumo hii Chama hucheza kama kiungo wa kati huku Miquissone na Kahata wakiwa kama washambuliaji huku wakibadilishana majukumu. Hasa Kahata na Chama pindi mmoja anapoenda kushambulia mwingine hubaki kati na kuwa kiungo wa kati. Kupitia viungo hawa Sven humiliki dimba. Vivyo hivyo Sven anaweza kumwanzisha Morrison na kumwacha nje Kahata ili Miquissone na Morrison washambulie kati wakitokea kati kwa kuingia ndani kutokana na kasi yao akiwa na mpira, huku Chama akibaki kama kiungo wa kati akitengeneza flexibility ya timu eneo la juu. Kwa hiyo katika idadi nilokutajia hapo awali tunaongeza mmoja kati ya Chama, Kahata au Miquissone. Tuelewane vizuri, sio kwamba ni Morrison tu ndiye atakayewapa tabu wengine, lakini naye atapata tabu sana kukipata hiki ninachokisema. Atakipata hiki kama atajituma zaidi na kupata muunganiko mzuri na wachezaji wenzake. Je, umeridhika na uchambuzi huu? Kama jibu ni ndio, na kuomba subscribe na bofya alama ya kengele kama tulivyoahidiana hapo awali, na kama hujaridhika basi na kukaribisha katika video zingine nilizokuwekea zinazopita hapo juu. Unaweza kuzitazama kisha ukasubscribe. Niambie, unaiona nafasi ya Morrison ndani ya Simba kama nionavyo mimi? Niandikie hapo chini. Hadi siku nyingine, kwa heri.
Upande wa pili wakizomea mwingine wakishangilia. Naona hata Mtefedhea inaingizwa ndani kule,